Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo wamewezesha vijiji vimefikiwa na umeme. Katika mkoa huu kuna vijiji 368 vyote vimefikiwa na umeme vyote, na wananchi wanaunganishiwa umeme. Lakini kuna vitongoji 1505, na katika hivi vitongoji 1505 vitongoji 936 vimeshafikiwa na umeme. Lakini katika kuna vitongoji hivi vya nani vya ambavyo vilikuwa vimetolewa 15 kwenye kila jimbo. Sasa hiki ni kimojawapo ambacho tumefika leo kushuhudia. Kwa hiyo tunawapongeza kwanza na nyinyi kwa sababu na nyinyi mnabadilisha sasa maisha kutoka kwenye maisha ambayo mlikuwa mnakaa pasipokuwa na umeme, lakini sasa mna umeme. Na umeme ni kila kitu. Taa, mwanga utawaka, taa zitawaka ndani. Unasema hapo, msema mwenyekiti amesema simu mtakuwa mnachaji humo ndani, utaangalia taarifa mbalimbali, utaweka TV hapa ndani hapa, utakuwa unapata taarifa mbalimbali hapa ukiwa huku nyumbani. Lakini biashara pia, kiuchumi, utakuwa huku kwa sababu kuna wananchi wako wengi huku, maduka utaweka mafriji, vitu vinapoa, lakini utaweka nini vinyozi, unanyoa kwa nani, kwa kutumia umeme, mashine za umeme, lakini hata mafundi vijana, mafundi welding wataweza kufanya huko, sio lazima workshop zile ziwe ziko huko mjini kule, lakini huku huku yataweza kufanyika hayo. Kwa hiyo haya yote ni matokeo chanya ya umeme kuwafikia.
Baada ya umeme wa REA kutufikia, sasa hivi watu wataweka mashine. Watu kama ni mtoto hata unamtuma kwenye mashine anakuja kwa wakati mzuri, badala ya kwenda usiku na kurudi wakati muda umeshapita. Kwa hiyo huu mradi kwa kweli imetufikia kwa wakati mzuri, tunanufaika. Yaani watu wameanza, wananchi wameanza kufurahi vizuri, maana huu mradi ni fursa moja ambayo itawafanya kufungua biashara mbalimbali. Kama ni kinyozi watafungua, maana mtu kama ni kinyozi ilikuwa aende mbali mpaka sehemu inaitwa center kule Kioga, yaani wanakuwa mbali na huduma ya aina yote ile mpaka waende mbali. Lakini kwa sasa hivi baada ya mradi kutufikia, watapata fursa kabisa ya kufanya mambo yao kwa uwepesi zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali ya Samia Suluhu kutufikishia mradi huu na Mungu aendelee kuwabariki.
Tunashukuru sana serikali kwa kutufikishia umeme, na umeme utakuwa na faida nyingi. Tutafuga kuku wa nyama, watoto watasoma vizuri.
Wakala wa Nishati Vijijini, na mimi nikiwa ni mwenyekiti wa bodi, tutahakikisha tunaendelea kuwafikishia wananchi wote sehemu mbalimbali kwenye vitongoji kama nyinyi Kisongo Juu leo ambavyo mmepata, na wengine tutahakikisha nao wanafikiwa na umeme. Na mkandarasi hapa anakwenda speed, na ameshanihakikishia kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu atakuwa amekamilisha vitongoji hivyo, na baki sasa kuunganishiwa umeme kwenye kwa wananchi katika vitongoji hivyo. Kwa hiyo wananchi, mwenyekiti, waambie na wenyekiti wenye viti wenzako, wananchi wajiandae,
Naam, ndio ndio, sawa sawa
wanapo kama hivi mkandarasi amefika, wahakikishe wamefanya wiring,
sawa sawa sawa,
waona utayari, waweze, ili iwe rahisi kuwaunganishia. Vile vile wawe tayari waweze kulipia ile gharama ya shilingi 27,000, ambayo ile gharama ya shilingi 27,000 ile ni kodi tu, ni VAT
wako tayari kabisa.
kwa sababu serikali tayari imesha gharamia huu mradi, yani nyinyi imesha wagharamia. Kwa hiyo ni kufanya wiring na kwa gharama hiyo ndogo, na hii ya Kulipia hiyo shilingi 27,000.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.